Wananchi wa mtaa wa Nyahanga manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga wameonyesha kukerwa na maamuzi ya kanisa la Wasabato lililopo mtaani hapo kwa kitendo cha kutaka kumpola mwananchi mmoja eneo la nyumba yake, ingawa kesi bado ipo kwenye baraza la ardhi na nyumba huko kata ya Nyahanga. Hatua hiyo imekuja kufuatia notisi iliyotolewa na mamlaka ambayo haijafahamika mara moja, huku mtendaji wa kata hiyo akishutumiwa na wananchi kuchochea mgogoro huo baada ya kupeleka askari polisi ili kusimamia zoezi la ukataji wa miti kwenye eneo la mwananchi huyo.
Imeanza kanisa likaanza, kanisa likafuata, nyumba imeanza, kanisa likafuata.
Wamemkuta huyu mama anawapikia, wanajenga lile kanisa dogo lile la kule ndani kabisa, acha hili nyumba hii wamemkuta na mpaka ulikuwa mpaka kule tunafagia. Mimi nilikuwa nasali ama na huyu mama anasali na mimi nasali, tunafagia mpaka kule hapa hapa.
Na hawa wanaozungumza wanasali hapa hapa Sabato. Bora mimi ninasali alasisi sijui, lakini kanisa nani nyumba niliikuta kanisa ni la juzi tu hili.
Mimi niruka nasali humu. Hii ni dhuluma. Alikuwa tunafagia kuishia pale, hatufagii uwanja wa huko. Ulikuwa unaanzia kule mwanzo. Kwa hiyo ni mtendaji na ujanja ujanja wa wachache tu unatumika kumdhulumu huyu. Hata wazee wa kanisa, huyu hapa anaitwa Nchenzai, akitafutwa aitwe, anajua ukweli. Wanakuja wageni.
Sasa kwanza anakuja anachukua chakula hapa.
Hata
Yaani hilo kanisa dogo lile kule la zamani, lile la zamani mwaka 99 wanajenga.
Mzee Ndege anaujua ukweli wa jambo hili, na ndio maana wao wakina Mzee Ndege hawaji kuangalia, wanawaagiza ambao watu wengine
Huyu mama ndo anawapikia hapa hapa na hoteli kwenye mti.
Chakula hapa.
ambao wanawaagiza ni watu wakuja tu, lakini wale wenyeji hawaji, wanaojua kwa sababu hii toka mwaka 2000 na ngapi, toka 2003 walielewana naye
Kwa nini wanakuja wengine hawaji? Yupo Soto Matondo, hata Jipande yule aliyekuwa biashara hapa aliyehamishwa,
Kwanda.
kwamba wampe milioni 4.
aje hapa aseme ukweli.
Baadaye wakaziona zile hela ni nyingi.
Alikuja kuelewana na huyu mzee kwamba tukununulie, maana ni haki yako. Kina nini huyu wa ardhi nani huyu mshenzi kabisa.
Yusufu nani?
Acha Yusufu. Tobi hapa alikuja na ile ramani siku walitushusha hapo kujenga, tukasikiliza.
Tobi.
Mchoro huu unaonekana umeenda mpaka mwisho. Ila ramani ile master plan ilikuwa nasema hapa ni zahanati, haya ni makotazi, wakafanya ujinga. Yusufu ndo akasema huu mgogoro umetengenezwa na nani? Na ardhi wenyewe.
Na ardhi wenyewe.
Kwa Rukuvi Simaze alienda pale.
Tulienda kwa Lukuvi.
Na kina Tobi mkaenda. Wakaambiwaje?
Tuliambiwa kwamba tupewe
Wamtibie haki yake.
Wampewe haki yake. Ndio maana ulipokuja urasimishaji akalipia 90 na wao wakampa 90, alilipa hapa, wakaanza kumwekea na namba yake.
Hata kama ni robo
Imekuwaje leo tena wanataka kumbiringisha? Kimekuwa kiwanja hiki
kimoja, wakati viwanja vinaonyesha kabisa hiki kiwanja cha ramani
kimoja.
kama, yani hiyo ni dhuluma, hakuna namna nyingine, wala watu wafe.
ya kanisa na ramani ya Hamisi Kingi hapa na yenyewe iko tofauti.
Sasa kuna mambo gani?
Wakizungumza na waandishi wa habari waliofika eneo la tukio, familia ya mwananchi huyo, hawa hapa wanaeleza.
Mary Hamisi, ninatambua eneo hili ni la kwangu. Ni la familia. Ina maana kipindi wanakuja kujenga hapa sisi wametukuta, walikuwa wanasalia shuleni, baada ya wakawa wamepewa kiwanja hapa na ilikuwaga zahanati. Baada ya hapo tena wanataka wachukue na eneo langu. Kweli mgogoro huu umefikishwa kwenye baraza la ardhi Katani na suluhisho bado. Ina maana tumeambiwa turudi tena siku ya Jumanne. Askari kwamba wanakuja kufanya usafi.
Bomoa.
Wao walichosema, wamesema kwamba tunakwenda kufanya usafi ili twende na nani na maaskari wakatusaidia, kwa sababu pale tunaweza tukafanyua fujo, na sikujua sasa fujo itatokea wapi, sababu eneo ni lao, fujo itatokeaje?
Na
Pengine mwongoza msafara kuja kukata ni nani huyu?
Mtendaji wa
Mwongoza msafara ni mtendaji wa mtaa,
mtendaji wa mtaa, yaani mtendaji wa mtaa na wa kata ndio tulikuwa
mtaa.
mtendaji wa mtaa na wakata.
tuwaulize.
Hamisi, natokea Nyahanga. Leo asubuhi kumekucha, tukawa tunaandaa vitu vya hapa kwenye kahawa. Baadaye tukawa tumeona gari la polisi limepita. Lilipokuwa limepita, wakawa wamepitia hapo kanisani, wakarudi, wakawa wameondoka. Baadaye tukaona tena wamerudi. Waliporudi wakawa wanasema kwamba wameitwa kwa ajili ya usimamizi wa kukata miti. Sisi wenye eneo tukawa tunagoma. Baadaye huo mgogoro wakawa wameufanya, baadaye tukawa tumeenda mpaka polisi. Tulipofika polisi, wamefika kwa OCD, amesema kwamba wamefika kule kwa ajili ya wamechukua barua kwa ajili ya kuja kufanya usafi kwenye eneo lao na sio kukata miti. Lakini walipofika huku wamefika na kutufanyia fujo za bila sababu, tukiwa hatuelewi ni nini kinaendelea.
Helena Bundara ni diwani wa viti maalum kata ya Nyahanga pamoja na mwenyekiti wa mtaa huo Bernard Maparara wamekiri kuwepo kwa tukio hilo, na huu hapa ni ufafanuzi.
Kwa majina naitwa Helena Samson Bundala, Mimi ni diwani wa viti maalumu, natoka kata hii ya Nyahanga, manispaa ya Kahama. Ni kweli leo kumetokea taharuki. Bahati nzuri na mimi nilipata taarifa nikafika hapo. Kinachodaiwa hapo ni kwamba hawa Wasabato wanasema hilo eneo ni la kwao, lakini huyo mwananchi anachokieleza kwamba hadi wazazi wake wamezikwa hapo, na anavyodai katikati ya kanisa kuna makaburi ya shangazi yake, na ana dokumenti zote, alilipia ile 90,000 ya ardhi, vielelezo vyote anavyo, mpaka na risiti zote anazo. Sasa tumejaribu kudhibiti pia, wameenda mpaka kwa OCD. OCD pia akaelewa, akasema kama kesi hii iko baraza la kata la ardhi, hii notisi ya siku moja leo na kuanza kubomolewa mtu kukatiwa miti yake imetoka wapi? Lakini OCD tukajaribu kushauriana kwa sababu sisi ni washauri, wale ni wananchi wetu. Akapendekeza kwamba wasubiri mpaka Jumanne wakati baraza linaendelea, maana ni mamlaka, ni baraza, na wao watafika eneo hilo watatoa maamuzi kama ni yule baba au kama ni Sabato, baraza itatoa maamuzi hayo. Kwanza wamekosea sana. Yule mwananchi ukiangalia upande mwingine ni kama vile wanamuonea. Kinachotakiwa wao kama taasisi wangekutana na yule mwananchi, Aisha, wangetushirikisha sisi madiwani, viongozi, mwenyekiti wa serikali za mtaa, tungeshirikishwa pale, tukakaa kama familia kuona jinsi gani huyu mwananchi anapata haki yake, kwa sababu wao wamenyanyuka juu sana. Kipindi cha nyuma walishawahi kukaa na inaonekana walikubali kumlipa, lakini walitaka kiwango wanachotaka wao. Sasa leo wanarudi mara ya pili wanasema hawamfahamu. Unaachaje kumfahamu? Wananchi wote wanasimama, wazee maarufu wanasema ni eneo lake miaka toka tunakuwa sisi mpaka hivi tulivyofikia. Kama kanisa wakae chini waangalie, wao ni watu wa Mungu, waangalie wanalimalizaje tatizo kuliko kumuonea wasio, yani usionee upande wa aina yoyote. Tukae chini tukubaliane.
Leo kumetokea taharuki moja. Kanisa la Sabato limekwenda sehemu ambayo kuna eneo lilishapimwa na wana kibali cha kufanya maendelezo ya eneo hilo, lakini bahati mbaya sana eneo hilo ni la ndugu Hamisi. Kwa hiyo kuna umiliki wa aina mbili. Kwa hiyo leo hii kanisa la Sabato lilipewa kibali cha kwenda kuanza ujenzi eneo hilo, lakini sasa alipotoka Bwana Hamisi yuko pale ikawa shida. Kwa hiyo tulichofanya ni kwamba swala hili tumeomba lisitishwe kwa muda mpaka hapo baraza la ardhi litakapokuwa limetoa hukumu yake au maelekezo mengine, au mamlaka yaliyo juu kama yana maelekezo mengine basi yatolewe ili kuepusha mgogoro huu kuleta taharuki nyingine. Hivyo basi tulisitisha lile zoezi na askari tukawaomba warudi tu kituoni, maana walikuja kusimamia amani ya eneo.
Pius Juma ni mwanasheria wa shirika la kutetea haki za binadamu na huduma za kisheria katika wilaya ya Kahama. Anatoa ufafanuzi wake wa kisheria kutokana na dhuluma anayotaka kufanyiwa na kanisa hilo la Wasabato.
Kimsingi tunapozungumzia migogoro ya ardhi, kuna utaratibu wake katika utatuzi wa migogoro ya ardhi ambao utaratibu upo kisheria, ambapo umeelekeza kabisa kunapotokea kuna mgogoro wa ardhi aidha baina ya mtu na mtu au mtu na taasisi, kitu cha mwanzo inatakiwa mgogoro upelekwe kwenye baraza la kata la sehemu husika kwa ajili ya usuluhishi, na hilo baraza likishindwa kusuluhisha huo mgogoro, huo mgogoro ndipo unapotakiwa upelekwe katika baraza la ardhi na nyumba ili ikatatuliwe kuhusiana na umiliki wa eneo husika. Kwa misingi hiyo, baada ya kusikilizwa kwa kesi husika, mgogoro husika na maamuzi kutolewa, na maamuzi baada ya kutolewa, hatua inayofuata, yule aliyeshinda kwenye shauri hilo anatakiwa aende akakazie hukumu, na atapokazia hukumu, kwa hiyo baraza la ardhi na nyumba litaruhusu maombi yake ya kukazia hukumu, na baadaye baraza la ardhi na nyumba litamwelekeza dalali wa mahakama ya ardhi, yani kwa maana ya kwamba dalali wa baraza la ardhi kwenda kutekeleza hukumu. Na dalali kabla ya kutekeleza hukumu lazima atoe notice ya siku 14 kumpa taarifa ule upande ambao umeshindwa uliokaziwa hukumu kwamba Inampa siku kadhaa afahamu kwamba utekelezaji utafanyika, na kusudi kubwa la kutoa hizo siku ni vile vile kumsaidia yeye katika kipindi hicho, kama kuna taratibu zingine za kisheria za kwenda mahakamani au kwenda kwenye chombo chengine cha kisheria kwa maana ya kupata haki yake. Lakini kwa misingi hiyo notice inatolewa baada ya kutolewa na amri ya mahakama, na mahakama ndiyo itaelekeza huu utekelezaji ufanywe na nani. Na kwa mujibu wa sheria, unapozungumzia migogoro ya ardhi, utekelezaji unatakiwa ufanywe na dalali ambaye aliyesajiliwa kwa kazi hizo za kwenye mabaraza ya ardhi, na sio kila dalali ambaye anaweza kafanya utekelezaji kwenye migogoro ambayo imetokana na ardhi. Kwa misingi hiyo, tukija kwenye swali lako la msingi la kwamba unauliza kwamba mtendaji wa kata ana mamlaka ya kutoa notisi, jibu jepesi, mtendaji wa kata hana mamlaka ya kutoa notisi kwa sababu yeye ni mtekelezaji wa amri za mahakama. Yeye kazi yake ni kutekeleza tu amri za mahakama. Kwa hiyo kwa msingi huo, kama kuna mtendaji wa kata ametoa notisi kwa mwananchi kuondoka katika eneo lake, ili hali ule mgogoro haujafikishwa katika baraza la ardhi lenye mamlaka ya kisheria na kutolewa maamuzi, na baadaye upande ulioshinda ukakazia hukumu, na baadaye ikatolewa notisi, na notisi inatakiwa itolewe na dalali ambaye amesajiliwa. Leo tukiuliza mtendaji wa kata anatoa notisi kwa sheria ipi? Si mtendaji tu, hata mamlaka zingine zenye maamuzi hazina mamlaka ya kutoa notisi au kutoa maamuzi kwa jambo ambalo bado lipo mahakamani. Mfano, kama kuna mgogoro wa ardhi kwenye baraza fulani la ardhi, kwa maana ya kwamba kama kutatokea tena mtu huyo akaenda kufungua kesi, hata akienda kwenye baraza tena la ardhi, wakati huku kuna tayari upo kwenye baraza jingine kisheria, haliruhusiwi. Ina maana lazima mgogoro upande mmoja usimame huku uendelee, na baada ya kuisha huo mgogoro na utaratibu mwingine wa kisheria uendelee. Lakini sasa inakuja swala kuhusiana na huu mgogoro ambao upo baina ya mwananchi na kanisa. Kimsingi na huu mgogoro ambao kama ulivyonieleza kwamba upo mahakama, upo kwenye baraza la kata. Unafahamu? Na watu watambue mabaraza ya kata ni mabaraza ambayo yapo kisheria, hayapo tu pale limadi tu yapo. Na ndio maana ukienda kwenye baraza la ardhi na nyumba bila kupitia huko, tayari unakuwa umekiuka utaratibu, umepeleka maombi ya ardhi au shauri la ardhi kabla ya kupitia sehemu husika ambayo imewekwa kisheria. Kwa hiyo ifahamike kwamba kama kuna mgogoro upo kwenye baraza la ardhi, baraza la kata, ijulikane kwamba tayari upo katika utaratibu sahihi wa kisheria.
Hata hivyo, hii hapa sauti ya askofu wa kanisa la Wasabato ambaye hakutaka kutaja jina lake akitolea ufafanuzi juu ya sakata la kanisa lake dhidi ya mwananchi huyo.
Hebu tuambie sasa, mgogoro unaendelea pengine.
Mimi sipo hapo, yani kuongelea kitu ambacho sipo hapo si ni challenge. Yani ninyi kama mnataka maelezo mwende muulize hapo kwenye tukio kwamba shida ni nini, kwa nini. Maana mmoja amenipigia hapa ananiambia wanakata miti, shauri liko mahakamani. Sasa kama wako maaskari, ni salama kwenda kuuliza hapo kwamba hivi mbona mnakata na shauri liko mahakamani? Na kama mahakama shauri liko mahakamani, mahakama zinatoa nani stop order?
Aha, lakini unatambua kwamba kanisa lako lina mgogoro huo sasa?
Kwa hiyo nafikiri mimi kwa sasa hivi nina kikao, siwezi nikaongea sana hapa, nimetoka tu, lakini nina kikao, siwezi, sina muda wa kutoa maelezo marefu sana.
Aha, sawa, lakini unatambua kwamba
Kama ningerudi ningeweza kueleza nikiwa kwenye situation yenyewe hapo.
sawa, lakini unatambua kwamba kuna mgogoro baina yako na kanisa lako na huyu mzee, sio?
Hakuna mgogoro. Mimi sijajua kama kuna mgogoro kwa sababu Kanisa kama kanisa limepitia taratibu zote, limepewa hati na serikali.
Sasa kuna kona
Sasa kwamba lina mgogoro, mgogoro si huo unatokea wakati wa process za kupata hati.
mwambie aende yule jamaa na tera pale.
Kwa hiyo mimi
Okay.
Zile zingine zitabaki pale na zile zilizofungwa leo.
kwangu mimi sijapata mgogoro, kwa sababu hata huyo mzee mwenyewe hajaja kuniface kwamba kuna mgogoro. Sasa siwezi nikasema kuna mgogoro na mimi hakuna mtu ambaye ameshakuja kwangu.
Mimi baadaye utanitafuta
Okay, nakushukuru sana Askofu.
Barikiwa.
Nikiripoti kutoka eneo la Nyahanga, manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, mimi Paulo Kayanda, Mohab TV.